Mtoto, hapo nipita bila kunisalimia. Salama jambo. Uko poa? Mzima? Unasoma darasa la ngapi sasa hivi?
Nimemaliza la saba mwaka
Ah, hongera. Matokeo yameshakuja? Umefaulu? Umeshinda?
Ndio.
Ah, hongera. Haya sawa, ukamsalimie mama.
Haya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Salama kwema? Za huko?
Nilikuwa na shida na mwenyekiti.
Mwenyekiti hayupo na siku mbili haonekani.
Alienda bila kuaga. Akija mwambie kuna mama mjumbe alikuwa anakuhitaji. Akikuuliza mjumbe gani, mwambie mama mzazi yule. Ndiye alikuwa anashida na wewe.
Sawa, nitamwambia.
Haya, safari njema.
Haya, asante.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni.
Sasa hizi Kwema zako.
Salama kwema. Salama ya nyumbani.
Nzuri, tunatokea wapi?
Na huko natafuta dada moja huko kwa nadai hela yako.
Nani huyo? Anaitwa nani?
Esther.
Ila sasa hivi nimekutana naye kule, unasema anaenda.
Nilikuwa nadai hela zangu. Nilikuwa siku nyingi nipaka hela zangu. Sasa nazungusa zungusa tu.
Si wapi? Yaani nimeona amebeba begi, amevaa vizuri, amepigilia mkoko wake nini. Sijui utamtoa wapi.
Haya, ipo siku nyingine naonana na yeye.
Haya, utamuona tu, mimi ngoja niende.
Haya.
Odi. Odi.
Shikamoo.
Marahaba huko. Za huko. Watoto wamelalaje? Umeisha nionea mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti mimi hata sijamuona.
Namuhitaji. Ukimuona kwamba mwambie mama mjumbe alikuwa anakuhitaji.
Haya mama, mimi nitamwambia.
Haya.
Haya basi. Bye.
Mchana mwema.
Haya baadaye.
Haya.
Yaani huyu mtu naisa ananitafuta, alijui mimi ni nani. Yaani hapa twende tukalianzishe kwa sababu yaani anajiona yeye ni mjuaji.
Yaani twende.
Shoga yangu, ndio huyu huyu.
Tumekutana. Huyu huyu. Wewe kutubebea meza tu unampeleka wewe.
Yaani huyu ndo bingwa wa kutembea na waume za watu.
Anampeleka wapi mimi na watu wafanya?
Kwanza Nikuulize jambo kabla sijaanza kukuchamba hapa. Ukiangalia wewe juu mpaka chini, alafu kaniangalia mimi juu mpaka chini, yaani sijui wewe sijui unajikuta nani, sijui unajiona nani kwenye huu mtaa. Alafu kwanza, kwani wanaume wengine hawapo mpaka mfuate nani mimi? Yaani mtaa wote umeona mme wangu tu wewe ndo anakufaa, si ndio?
Umemaliza dada, umemaliza kuongea?
Yaani ndo kwanza nimeanza, ndo kumeanza kuchangamka huko, yaani ndo kumekucha, yaani sasa hivi ndo kumekucha. Upo
Hivi. Kwanza mume wako ndo nani?
Mungu ndo nani? Mjui ulikutana naye unajifanya mjuaji sana, unakutana naye mnaanza kuongea, unajifanya umjui, si ndio?
Simjui. Mimi simjui.
Umjui, unajizima data.
Kama mume wako namjua. Haya, sikiza, naomba nikwambie dada, sikiliza. Si ndio? Mwanaume kukuacha kumfuata mwanamke mwingine, haiza kuna kasoro ulionayo ndani ya ndoa. Jichunguze kwanza, nenda ukae kwenye kiti ujitafakari, unakosea wapi. Ungekuwa una mwendo mume wako vizuri, asingemfuata mwanamke mwingine dada.
Nisikilize nikwambie, upo.
Isha hapo shoga yangu. Wewe wanaume za watu tunapeka wapi?
Na
Umezunguka mtaa wote, dunia yote ukaizunguka, ukaja huku kumfuata mume wa mtu. Ulikuwa unamfuata unampeka wapi kwanza shoga yangu?
Kumbe na wewe umo.
Na mimi nimo.
Cheusi Mangala, Cheusi Dawa upo?
Nipo na niona cha usiku, nipo natetemeka, nipo najichimua.
Unachekesha.
Sio kuchekesha dada.
Meyatimba na mtayaoga.
Kuyaoga.
Unajikuta nani wana Anasikia nikwambie. Na dada usirudi huku. Kwanza hili tunalala tu baada ya movie kamili unijui vizuri wewe. Jinga wewe.
Huyo alikuwa anajua huyu mjinga wewe kwa mfurahia.
Vizuri. Sasa ile na hii kofia haipati kwanza ndo naanza kuichukua anijui vizuri mimi.
Ndio umewaka moto sasa hivi yani.
Na hii kofia naenda nimeivaa hata niletee kofia upande hapo.
Shoga yangu leo
Yaani nyie ni mafara tu. Kwanza akili unachukua nako mnawanunua. Wasema wamekuchafua, siku wapo. Sijui wameenda viatu vyangu, sijui wameweka wapi na kofia yangu. Ya watu bwana. Yaani hawa watu hawa, yaani wajinga wataona tu, wasubiri hiyo siku yao.